Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki hii ya 30 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 mstari ule wa 12 hadi ule wa 17, na injili yetu ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile 13 mstari ule wa 10 hadi ule wa 17. Baada ya kuyasoma masomo hayo, kama nilivyokwisha kusema, ni kualike usafiri nami katika tafakari hii ambayo imebebwa na maneno haya, na ni swali: je, wataka kuishi? Mpendwa mwana wa Mungu, bila shaka unapozama au unapoitazama historia ya uumbaji wa ulimwengu huu na wokovu wa mwanadamu, utagundua kwamba Mungu anapenda mwanadamu huyu aishi milele. Mwanadamu huyu ili aishi milele yampasa kutafuta na kutenda mema na kuishi kadiri ya mpango wa Mungu. Tunaposoma kitabu kile cha Nabii Amosi, anatuambia hivi: tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama asemavyo. Amosi ile sura ya 5 mstari ule wa 14. Mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu hujengwa katika matendo mema. Mungu kwa kutuumba kwa sura na mfano wake, na kama tulivyo wanadamu, ni ushahidi tosha kwamba hana mpango wa kuvunja uhusiano wake na huyo aliyemuumba. Binadamu mwenyewe kwa utashi wake huvunja uhusiano wake na Mungu kwa kufanya ayapendayo na hasa kujipenda yeye zaidi na sio Mungu. Kujipenda huku zaidi kuliko Mungu wake kunavutwa na matendo yake ya mwili, na matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Mtume Paulo anasisitiza kwamba katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Waraka ule Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 5 mstari ule wa 19 hadi ule wa 21. Huku ndiko kufa kusiko kwa makusudi ya Mungu. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 13. Uzima wa mtu upo pale anapoongozwa na matendo ya Roho. Matendo haya ya Roho ndiyo yanayotufanya watoto wa Mungu, kwa sababu ndani yake upo wema na uzuri wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 14. Na tunda la Roho ni hili: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Wagalatia ile sura 5 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Wapendwa wana wa Mungu, kadiri ya mpango mzima wa kanisa, twampokea Roho huyu tunaposhiriki vyema sakramenti zake na kuishi kadiri ya neema tuzipatazo kwenye sakramenti hizo. Maisha haya ya hofu ya Mungu Humwondolea mtu huyo hofu ya kibinadamu ambayo mwisho wake ni kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 15. Kwa maana hiyo sisi si watumwa tena tunapoishi ndani ya Kristo na katika Kristo na kumpa nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu. Huku ni kukiri tu uhai ndani ya Kristo na kumwita Baba wa uzima wetu. Kukiri huku kunatupa nafasi ya kuwa watoto wa Mungu na warithi pamoja na Kristo. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, wakiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 17. Swali ni hili: je, una shaka juu ya jambo hili? Injili ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura 13 mstari wa 10 hadi 17, inatupa maisha mapya ndani ya Kristo pale tunapomwamini. Maisha ni mali na zawadi ya Mungu kwetu. Hakuna mbadala kuhusu uhai wa mtu. Yesu analithibitisha hili kwa kuvunja taratibu za kisinagogi na kisabato kwa kumponya mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda, hawezi kujinyoosha kabisa. Mateso na mahangaiko yetu hufikia kikomo chake tukiwa na imani pasipo shaka juu ya mwana wa Mungu. Yesu hakuweza kukaa kimya anapoona udhaifu wa mama yule, licha ya kwamba taratibu za kisinagogi na kisabato hazikumruhusu kufanya aliyoyafanya. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Mwinjili Luka ile sura 13 mstari wa 12. Tendo hili linaibua mjadala mkubwa kuhusu uhalali wa Yesu kutoa huduma ile. Jambo la ajabu, Wayahudi waliheshimu taratibu zao hizo bila kuona upendo na huruma ya Mungu kwao na kwa watu wengine. Swali ni hili: je, kwa nini basi wewe na mimi tunajisikia vibaya mmoja wetu atendapo jambo jema na lenye kumpendeza Mungu? Ndugu uliyesafiri nami katika tafakari hii, kama unataka kuishi ndani na katika Kristo, fuata lililo jema na tenda mema siku zote. Wema hauozi. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Mwinjili Yohana ile sura ya 14 mstari ule wa 24. Tuombe. Ee Yesu, nifungue katika vifungo vyangu vya mwili na roho, ili niwe huru kukutumikia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.